Jeremia Juma weka tena, anacheza kule, goli maridadi kabisa, mkwaju ule wa mbali, anaachia mkwaju maridadi kabisa, mlinda mlango hakuweza kuliona shuti lile. Moja kati ya mabao mazuri kabisa ambapo kwa namna yeyote mlinda mlango hakuweza kuliona shuti lile. Haya, Lambert Sabiyanka aliangalia na kupima vipimo vile, licha ya kuwa mlinda mlango wa timu ya Mwadui Mahmud Amir ni mrefu, lakini hakuweza kushughulika na mpira ule. Anawatanguliza Tanzania Prisons kwa bao la kwanza. Lambert Sabiyanka, wanasema kwa kila anayechezea kwao ni sharti atunzwe. Tanzania Prisons tayari wako juu ya mabega. Yuko chini ya uangalizi wa walinzi wawili wa Tanzania Prisons, Vedastus Mwihambi na Nurdini Isa Chona. Muda wote wanakuwa wako chini ya udhibiti. Jaza kule, gol! Wanaandika bao la pili Tanzania Prisons. Wanaandika bao la pili Tanzania Prisons katika staili ile ile kama lilivyofungwa bao la kwanza, na mara hii pia ni mkwaju wa mbali, na ni dhahiri kwamba Mahamudu Amili, mlinda mlango wa timu ya Mwadui, amekuwa na udhaifu kwa mipira ile ya mbali, na shuti lile ambalo linakwenda moja kwa moja Gaspar Mwaipasi akitokea kwenye bench, inakuwa ni siku yake nyingine ya kuleta furaha kwa Wajerajera Tanzania Prisons. Ni mkwaju ambao umemstukiza mlinda mlango Mahamudu Amir wa Mwadui na kufanya mabao kuwa ni 2-0. Jahazi la timu ya Mwadui linazidi kuzama na wanaendelea kupeleka furaha kwa Tanzania Prisons 2, Mwadui hawajapata kitu.